Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Rashid Juma Chidi, ndio mwenyekiti wa mtaa Msasani. Kwa kweli hali ya mvua ilikuwa ni mbaya sana, imeathiri maeneo makubwa. Barabara yangu kama mnavyoiona, wananchi walishindwa kupita maeneo haya kulingana na miundombinu jinsi ilivyokuwa. Magari yametumbukia mengi, yamezama, barabara ilititia kulingana na wingi wa maji. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya sana, na pale katika lami maji yalijaa kwenye lami mpaka akapitiliza. Kwa hiyo mwananchi mmoja aliyadharau maji, aliona maji kama ni machache. Baada hapo alipigwa kofi na maji akawa ameangukia huko, kwa hiyo akawa amefariki. Mpaka sasa hizi bado anatafutwa kwa sababu alipelekwa na maji mbali huko. Kwa hiyo hali ilikuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo nikawa nimetoa wito kwa wananchi wangu kwamba wasiadharau maji, wasione maji ni machache au ni aina gani, wasiruke, wao wasubiri kabisa mambo mvua itulie na hali iwe imetulia kabisa, ndio unaweza kutoka ndani. Na pili, wachunge watoto wasitoke nje, sababu hali ni mbaya zaidi. Na kama wanakwenda madukani, basi hakikisha wanasindikiza kwenye madukani, wanapoenda kwenye maduka wanachukua mahitaji wanarudi ndani, wasiwepo nje, hali ni mbaya zaidi. Na jambo jingine, namshukuru sana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa kwa kufika katika eneo hili kwa fariji wananchi wangu wa mtaa Msasani, na hatimaye mkuu wa mkoa ametoa maelekezo barabara hii tengenezwa, ametoa ndani ya siku 3. Nafikiri mnaona juhudi, kuna vifusi saizi hivyo hapo vimekuja vingi, greda ameliona hilo hapo, limekuja kwa wakati. Kwa hiyo barabara inatengenezwa irudi kama ilivyokuwa awali, ili wananchi waendelee na huduma zao, sababu hii barabara ndio barabara mama ndani ya mtaa Msasani, inapita magari mengi ya kila aina hapa. Kwa hiyo barabara ikikaa muda mrefu bila kutengenezwa na mlima, manake ni hatari. Kwa hiyo mimi namshukuru mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wamekuja hapa, wametoa maelekezo, na sisi au sema mimi kama mwakilishi wa serikali hapa nitasimamia kwa makini hakikisha barabara hii inarudi na wananchi wanapata huduma kama kawaida.
Uzembe ulikuwa wapi kwenye ujenzi wa barabara hii?
Uzembe ulivyoonekana hapa, wale wa China wakati wanapitisha maji taka ya mabomba maji taka, sababu alikuwa ni marefu sana kwenda chini, hawakuweza kushindilia barabara hii, yaani hawakushindilia vizuri. Kwa hiyo hata ukiangalia hapo, huu mpasuko wote barabara imetitia namna hiyo, kwa sababu chini hapa kushindiliwa vizuri. Kwa hiyo ndio uzembe uliotokea kwa wale wa China, na wale wa China walikuwa ni wajeuri kweli kweli. Ndio maana unaona hata barabara hiyo inatengeneza ni idara ya maji, kwa sababu uzembe ni wa kwao.
Okay, athari nyingine ambazo zimetokea hapa ni zipi ukiachana na barabara?
Maji kuingia ndani athari ni kubwa, kwa sababu maji watu wengine walikuwa wanatoa maji na ndoo ndani, maji yameingia, kuna sehemu zingine mpaka maji ya kiunoni. Kwa hiyo yameingia. Ndio maana naambia wananchi wangu pia katika hizi barabara ndogo hizi za mtaani hizi ndogo ndogo, wajitahidi kuweka mifereji midogo ili maji yaweze kutoka. Hali ni mbaya. Na pili, wapendane, sababu kuna sehemu watu wameziba mageti, wameziba vile vichochoro, wavipasue. Na mimi nahakikisha hapa nimeanza kutembelea kuanzia jana, juzi, kutembelea vichochoro vyote ambavyo watu wameziba, wapasue ili maji yaweze kutoka. Sababu kujifungia namna ile inaweza kuleta athari na mauaji makubwa zaidi. Ndio.
Tahadhari za mvua zinazoendelea kunyesha. Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linapenda kutoa tahadhari kwa wakazi wa mkoa huu kuwa makini kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha ili kuepuka na majanga yanayoweza kujitokeza. Aidha, katika mvua hizo zinazoendelea kunyesha tumepokea taarifa za vifo vya watu watano ambavyo vimeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi. Watu wanne wameweza kutambuliwa na ndugu zao na mmoja bado hajaweza kutambulia. Hivyo ninatoa wito kwa mtu yoyote ambaye amepotelewa na ndugu yake kufika katika hospitali ya Mount Meru kuweza kumtambua huyo mtu aliyempotea. Hivyo niwaombe wananchi kuendelea kuchukua tahadhari hasa nyakati za usiku wanapotembea. Na ukiangalia hizi vifo vyote vimetokea usiku, ni kwamba unapotembea usiku huwezi kujua kina cha maji, urefu wa kina cha maji. Kwa hiyo wananchi wajitahidi mvua zinapoanza kunyesha Wabakie majumbani kwao au wabakie sehemu hizo mpaka hapo mvua itakapopungua ili waweze kupita salama.
Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi, lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula, lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu, kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apate hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle Uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle Uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unanitizama, unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.